Karibuni nyote kwa somo yetu ya leo. Nasema Bwana Mungu awe pamoja na wewe ndugu ambaye unanipatia na muda kama huyu wa kunisikiliza. Na kabla sijaweka somo letu, najua kwamba umeona title ya somo la leo ambayo inasema, je, ni halali kwa Mkristo kula nyama ya nguruwe? Na waza hili ni swali ambalo tumeshalisikia na tumepata mafundisho kutoka hapa na pale ambayo yanaongea kuhusu vyakula. Sasa mimi napenda niseme hivi, kabla hatujaingia kwenye ufunuo wenyewe, lazima niseme jambo la muhimu kabisa kwa mujibu wa doctrine ya Wakristo, na ni mujibu wa doctrine ambayo inatokana na maandiko. Na kuambia wewe ambao unanisikiliza wakati huyu, kama unapatikana katika dini ama dhehebu ambayo mafundisho yanayotazama kula vyakula ambayo Mungu aliviumba, eti ukila unakuwa mchafu, na kuambia ondoka hapo haraka. Hiyo sio imani ya kweli, sio injili ya kweli ambao unaipata hapo, na hakuna ufunuo ambao unapatikana mahali hapo, sababu hiyo sio doctrine ya maandiko. Hilo ni fundisho la mapepo, na si mimi nimesema hiyo, maandiko yenyewe yanasema wazi. Tukisoma katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza mpaka 5 inasema, lakini Roho asema wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mapepo, wakikataza kufunga ndoa na kuamuru kujizuia na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani. Unaelewa? Huyo ni Mtume Paulo ambaye alikuwa amesema. Anasema alikuwa anamwambia Timotheo, anamwambia fanya angalisho, fanya angalisho mwanangu. Kwa hizi siku za mwisho wengi watajitenga na imani. Kuna watumishi ambao wameshajitenga na imani na wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mapepo. Wanakataza watu kuoa. Hapo tunaona kuna kama Wakatoliki ambao ili wewe uwe mchungaji sio lazima uwe na mke, na kuamuru kujizuia na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani. Kwa maana kila kitu alichokiumba Mungu ni chema, wala hakuna cha kukataliwa. Unasikia? Kwa maana kila kitu, hapa hakuna utofauti. Wanasema kila kitu alichokiumba Mungu ni chema, wala hakuna cha kukataliwa. Kama unaona kuna hiyo condition, hakiwezi kukataliwa. Wanasema kama kilipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa hutitakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kama hilo chakula ambao wewe umepewa, umeipokea, ukamshukuru Mungu na ukaitakasa kwa neno na kwa maombi, wewe una ruhusa ya kula chakula hicho. Na tunaposoma hiyo, inanikumbusha somo letu lingine ambalo mimi nimewahi kuongelea, na kwa hilo somo tuligusia katika kitabu ya Wakolosai sura yake ya 2. Wakati tulisoma, mimi nilikuwa nimeanzia kwa mstari wa 10, lakini hapa nitasoma kuanzia mstari wa 16. Wakolosai wa 2 mstari wa 16 inasema nini?
Msimruhusu mtu awahukumu kuhusu chakula au kinywaji. Nasikia? Msimruhusu mtu awahukumu kuhusu chakula au kinywaji. Anasema mambo haya yalikuwa ni kivuli tu, lakini hakika yake ni Kristo. Hii ilikuwa ni mambo ambayo ilikuwa inapatikana kwa kivuli, lakini hakika yake ni Yesu Kristo. Na alafu ukiendelea kusoma hapo kwa Wakolosai wa pili mstari wa 16 unasema kuna mafundisho fulani ya watu ambao wanasema usishike hiki, usionje hiki, usiguse hiki. Anasema masharti haya yote ni ya kibinadamu na yanateketea. Hiyo mafundisho yote, usiguse, usifanye hivi, usishike, usionje, ni mafundisho ya kibinadamu na haya yote yanateketea. Kwa nini amesema hayo? Kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanaambatana na mambo ya kimwili. Unaelewa? Na ndio kwa maana ukiendelea kusoma anasema mambo hayo yanaonekana kama yana hekima, lakini ni unyenyekevu bandia. Unaona, wakati hao watumishi wanafundisha mafundisho kama hayo, wanasikilikana ni kwamba wana hekima. Lakini Paulo anasema yanaonekana mambo ambao wanaongea yanaonekana kama yana hekima. Kwa kweli ukisikia utasema ndio, huyu mtu ana hekima. Kisha anasema nini? Lakini ni unyenyekevu bandia na kuadhibu mwili. Watu wanafanya, wewe kama ni Mkristo si lazima usherekee, si lazima uwe na furaha, ni lazima uwe mtu wa huzuni huzuni, uwe mtu wa kuteseka teseka, upitie mabaya, ufanye hivi. Hiyo ndio mafundisho ambao watu wa leo wanaleta kwa makanisa. Alafu anamalizia kusema, lakini mafundisho haya hayana uwezo wowote kuzuia tamaa za mwili. Unaelewa sasa? Mafundisho haya yote ambao wanadamu wanakuwa wanaleta, wanakuambia usishike, usionje, usiguse, usifanye hivi, usifanye hivi. Paulo anakuambia yanasikilikana ni kwamba yana hekima, lakini ni unyenyekevu bandia. Sasa mtumishi yeyote ambaye anakufundisha mafundisho kama hayo, huyo ni mtumishi bandia. Sababu Paulo anakuambia mambo hayo ambayo wanafundisha yanasikilikana kuwa ni mazuri, lakini hayana uwezo wowote kuzuia tamaa ya mwili. Unaelewa? Kwa nini amesema hivyo? Sababu kama wewe haukule nguruwe, kama wewe haufanyi usharati, kama wewe haufanyi mambo kadhaa na kadhaa, haijamaanisha kwamba utauzuia mwili wako kutokufanya dhambi. Hakuna mwanadamu yoyote anaweza akasema mimi sifanye dhambi. Kuna mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo ambaye aliweza kusema mimi sijafanya dhambi, na ni nani kati yenu anaweza akanishuhudia dhambi? Sasa mtumishi ambaye anakuja kukuambia wewe acha dhambi, acha mambo kama hayo, usikule hii, usikule hii, usiguse hii, usifanye hivi, huyo ni mtumishi bandia. Na hiyo inaona sasa Paulo anaosema. Paulo alituonya kwamba kutakuwa walimu watakaorejesha watu kwenye sheria za Musa, hasa sheria za chakula. Na hao watumishi watakuwa watawaweka watu katika utumwa kwa mambo ambayo hayana nafasi kabisa katika Agano Jipya. Na ndio kwa maana sisi ambao Mungu ametupatia neema ya kuelewa maandiko, Tumepokea ufunuo wa kweli na tunaishi hivi. Kila kitu Mungu alichokiumba ni chema. Hakuna chakula kinachoweza kututenganisha na Mungu wetu. Tunapokipokea kwa shukrani, tunalibariki na tunala tukiomba Mungu, tunajua kwamba sisi tuko sawa na Mungu wetu. Na ndio kwa maana Paulo alisema, na hakuna kitu kitakachokutenga wewe na upendo wa Mungu. Acha tusome hayo maandiko, na zinapatikana katika kitabu ya Warumi acha niangalie Warumi 8. Tuangalie kitabu ya Warumi 8 na wazitapatikana kwa mstari wake wa 36. Inasema Warumi 8 mstari wake wa 36 inasema, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Kisha anasema, lakini katika mambo yote haya sisi ni washindi, maana na zaidi ya washindi, tukiwa ndani yake yeye aliyetupenda. Kwa maana nina hakika kuwa si kifo wala uzima, si malaika wala mashetani, si mambo ya sasa wala mambo yajayo, au mamlaka nyingine yoyote, si mambo yaliyo juu wala yaliyo chini sana, wala hakuna kitu kingine chochote kati ya vitu vyote alivyoviumba kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu. Unaelewa? Sasa mtume hapa anakuonesha kwamba katika vitu vyote, ametaja vitu vyote, anasema hakuna hata kitu moja ambayo itaweza kututenga wewe na upendo wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Na ametaja vitu, amesema si mambo ya sasa wala mambo yajayo au mamlaka. Unaona, si chakula ambayo wewe unakula ndiye itakutenga na upendo wa Yesu Kristo. Naelewa, sio chakula. Na ndio kwa maana ukisoma kitabu ya Wakorinto sura yake, waraka wa kwanza wa Wakorinto sura yake ya 8, inatuambia kwamba chakula hakikusaidii kuwa karibu zaidi na Mungu. Unasikia, chakula haikusaidii wewe mwanadamu kuwa karibu zaidi na Mungu. Hatupungukiwi tusipokula, wala hatupati faida kukila. Sasa Paulo anatuonesha sio chakula ambayo inatufanya sisi tuwe karibu na Mungu wala tuwe mbali na Mungu. Lakini kama vile Wakristo, pamoja na uhuru wetu, tunatakiwa tusimkwaze ndugu aliye dhaifu. Unaona, kuna watu ambao Paulo anasema wana imani dhaifu, na hao ndio watu ambao wanakuwa wanajitenga na chakula, wanajitenga na siku hii, wanajitenga na vitu fulani fulani. Sasa uhuru wako wewe Mkristo usikufanye wewe kuwa kikwazo kwa mtu ambaye iko na imani dhaifu. Tunasoma kitabu ya Warumi sura yake ya 14, nitaanzia mstari wa 17, inasema, kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Naelewa ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Tusi associate mambo ya ufalme wa Mungu kwa chakula ambao tunakula wala vitu ambao tunakunywa. Hiyo ni vitu vya kimwili. Hiyo sio vitu ambavyo vinapatikana ndani ya ufalme wa Mungu na haviwezi kukuzuia wewe kuingia ufalme wa Mungu. Kwa nini hivyo? Sababu kama wewe umempokea Yesu Kristo, kama umebatizwa mara ya kwa Roho Mtakatifu, wewe sasa umetahiriwa kiroho. Nafsi yako imekosolewa na kutakaswa na neno la Mungu. Sasa sisi hatutegemei tena ibada za nje kuhesabiwa haki. Wewe hauhesabiwi tena ibada ya nje kuhesabiwa haki. Kabla Yesu hajakuja, nafsi na mwili vilikuwa pamoja. Kuanzia hapo mwanzo ukisoma unakuta wakati mwanadamu aliumbwa, nafsi na roho na mwili vilikuwa kitu moja, lakini wakati alifanya dhambi, roho ya mwanadamu ikafariki. Yaani hiyo uhusiano na Mungu haukuwa tena. Sasa nafsi na mwili ilikuwa imekuwa kitu kimoja. Hapo ni tangu Adamu na Eva wameanguka. Na hiyo wakati dhambi ambayo ilikuwa inafanyika katika mwili iliweka najisi katika nafsi. Yaani kitu yote ambayo ulikuwa unafanya katika kimwili ilikuwa inaweka najisi nafsi yako. Na ndiyo maana katika Agano la Kale watu wote ambao walioshikwa najisi walibidi waoge, kufua mavazi na kufanya taratibu za utakaso. Na hiyo ilikuwa ni mambo ya kimwili, sababu ilikuwa dhambi ambayo unafanya ndani ya kimwili ilikuwa inagusa na nafsi yako. Ndio kwa maana ulikuwa unaenda kuoga mwili, sababu mwili na nafsi ilikuwa yako pamoja. Hiyo tunaiona katika Agano la Kale. Na ndio kwa maana ukisoma katika Isaya wanatuambia ni dhambi zenu ndizo zimewatenga na Mungu. Lakini Yesu alipokuja, ule utaratibu uliondolewa. Yesu alikuja kubadilisha kitu fulani. Ukisoma Waibrania sura yake ya 7 mstari wa 11 inasema ukuhani ukibadilika ni lazima sheria nayo ibadilike. Sasa Bwana Yesu ni kuhani wa Agano Jipya. Hivyo sheria za chakula za Walawi hazitumiki tena. Waibrania sura yake ya 9 mstari wa 9 mpaka 10 nasema sheria hizi zilihusu chakula na vinywaji na taratibu za utakaso wa nje zilizowekwa mpaka wakati wa marekebisho. Unaelewa? Hiyo ni Wagalatia Waibrania sura yake ya 9 mstari wa 9 mpaka 10 nasema sheria hizi zilihusu chakula na vinywaji na taratibu za utakaso wa nje zilizowekwa mpaka wakati wa marekebisho. Sasa hiyo sheria za chakula, usikule hiki, usiguse hiki, ilikuwa ni kivuli ya vitu ambao vitakavyokuja. Na Biblia inatuambia kwamba hiyo ziliwekwa mpaka wakati wa marekebisho. Wakati wa marekebisho ni wakati gani? Ni mpaka wakati gani? Ni mpaka Agano Jipya, wakati damu ya Yesu sasa imemwagika kwa ajili yako, ikabadilisha, ikasafisha mambo hayo yote. Kwa hiyo kabla ya msalaba ilikuwa halali. Leo Kurudi huko ni kumwasi Bwana wako. Kama wewe unarudi huko kwanza kufanya tena mambo kama yale, uko na muhasi Mungu. Ni kukataa kazi ya msalaba. Ni kukataa neema na kuikanyaga. Yesu alimaliza hiyo sheria na mambo ya vyakula. Tukisoma Waefeso sura yake ya 2, nitagusa tu mstari wa 15 ambao inasema amebadilisha katika mwili wake sheria ya amri katika mafundisho yake. Haleluya. Huyo ni Mungu ambaye sisi tunamwabudu. Paulo ameruhusu kula chakula yote. Na amesema hata vingine vyote ambao mnakuta sokoni mule bila mashaka yoyote. Tunasoma Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura yake ya 10. Tutasoma mstari wa 15, nitavukavuka kidogo tu mpaka 25 mpaka 27, lakini sitasoma yote. Anasema kuleni kila kitu kinachouzwa sokoni bila kuuliza uliza, kwa maana dunia ni ya Bwana. Unaelewa? Anasema kuleni kila kitu kinachouzwa sokoni bila kuuliza uliza. Hii ni nyama ya nguruwe, hii ni nyama ya nini, hii ni nyama ilitolewa kwa salamu ama hapana? Hapana. Wewe kula. Hiyo mambo ya madiet ni ya matajiri. Wewe kama ni maskini, wanasema kuku hula kadiri ya mdomo wake. Yale kidogo ambao Mungu anakubariki, usitafute kwenda kununua vitu ambao hauwezi weza. Diet ni ya matajiri. Acha wale ambao wako na pesa nyingi wafanye wanunue yale ambao wanataka, lakini wewe ambao uko na kitu yako kidogo, kula yote. Omba na Mungu atatakasa. Kama sasa hiyo chakula inaleta side effect kwa mwili wako, hapo sasa ni mwili wako ambao umekataa. Haijakuwa kwamba wote enda kuweka hiyo kwamba ni maandiko Mungu amekataza. Hapana, kama mwili wako uko allergic kwa kitu, hiyo sasa ni wewe, inakuwa kwa ngambo ya ubinafsi. Naelewa? Nasema waraka wa kwanza wa Korinto sura yake ya 10 mstari wa 25 inasema kuleni kila kitu kinachouzwa sokoni bila kuuliza uliza, kwa maana dunia ni ya Mungu. Wanakuambia tena, ukialikwa na mtu yeyote, ijapo hata kama ni mpagani, kuleni kila kitu kitakachotolewa mbele yenu bila kuuliza uliza, kwa sababu ya dhamiri. Sababu hakuna tena mambo ya hiki ni cha najisi, hiki ni cha Mkristo, hiki ni cha mataifa. Nasema hayo yote ni mafundisho nje ya neema ya Kristo. Tena ni mafundisho ya kipagani ambao wanakuambia wewe ukatae kula chakula fulani. Sababu maandiko yanasema ni roho zidanganyazo ndizo zinaleta mafundisho haya. Ni mafundisho ya mapepo, na walimu wake dhamiri zao zimeungua. Ni watu ambao dhamiri zao zimeungua. Sasa Roho Mtakatifu hawatumii tena. Kwa hiyo mtu akiweka sheria ya chakula leo, si mwalimu wa Kristo. Hana ufunuo, ameongozwa na roho ya uongo. Ukisoma kitabu ya Warumi sura yake ya 14 mstari wa 13 inasema, ninajua kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwa anayekiona najisi kwake ni najisi. Unaelewa? Kama mtu anasema hiki ni najisi, imekuwa individual. Hiyo ni yako sasa wewe, ni najisi kwako, lakini haijakuwa najisi kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na hapa sasa nataka nikufunulie ufunuo fulani ndani ya maandiko.
Na hili ni jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, ambalo mafundisho ama walimu wengi hawaligusie. Sababu Paulo ameongea katika kitabu ya Wakolosai sura yake ya 2 ambayo tulisema hapo mwanzo, lakini sasa hapa ninarudi katika mstari wake wa 10 mpaka 11. Na hapa Paulo alikuwa anaongelea kuhusu tohara. Na hii tohara sio tohara ya Agano la Kale, bali ni tohara ya Agano Jipya ambalo Bwana Yesu alilifanya. Hii ni tohara ambayo isiyofanyika kwa mikono ya mwanadamu, si ya kimwili, bali ni tohara ya kiroho. Na inasema, nanyi mumekamilika katika yeye aliye kichwa cha enzi zote na mamlaka. Katika yeye pia mlitahiriwa kwa tohara asiyoifanya kwa mikono, kwa kuuvua ule mwili wa dhambi ya mwili kwa tohara ya Kristo. Hiyo ni Wakolosai sura yake ya 2 mstari wa 10 mpaka 11. Unaelewa hiyo? Kwa kuuvua ule mwili wa dhambi ya mwili kwa tohara ya Kristo. Na hapa ndipo siri inapatikana. Wakati mwanadamu ameokolewa, wakati mwanadamu amempokea Yesu, Mungu anatenganisha roho, nafsi na mwili. Roho yetu ambaye sisi wakati Adamu alikuwa ameifanya dhambi ilikuwa imekufa, hapa tena inafufuliwa na kuletwa hai. Nafsi yetu ambayo ilikuwa yenye uasi inaokolewa. Nafsi ndiyo inaokolewa na inatiwa muhuri na Roho Mtakatifu milele. Maana imeandikwa, aliyejiunganisha na Bwana ni roho moja naye. Lakini sasa miili yetu ambayo ilikuwa imeharibika inabaki katika hali yake ya uharibifu hadi siku ya ukombozi wa mwili. Hii ndiyo sababu Paulo aliweza kueleza wazi kwamba dhambi zinazotendwa katika mwili hazigusi nafsi iliyooshwa na damu. Unaelewa? Hiyo ni nafsi ambayo iliyounganishwa na Roho wa Mungu, lakini mwili unabaki katika udhaifu wake. Na roho na nafsi zimefungwa salama katika Kristo. Hii ndiyo msingi ya usalama wa milele. Mwili wako wewe mwanadamu bado unaweza kushikwa na udhaifu, lakini nafsi yako imeunganishwa na Roho Mtakatifu. Kupitia tohara ya Yesu Kristo imeuvua mwili wa dhambi kutoka kwenye utu wako wa nje. Sasa mambo ya chakula, ukikula chakula hiyo inabaki kwa mwili, sababu nafsi yako haiko tena pamoja na mwili wako kama ilivyokuwa wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo dhambi katika mwili haiwezi kugusa wokovu. Wokovu ni wa milele. Wokovu ni wa nafsi yako, wokovu sio wa huu mwili. Na mapasta wengi ama wafundisho watumishi wengi ni wanafiki, sababu wewe hawezi kuwa ungali unamuomba Mungu akusamehe kwa dhambi zako, lakini wewe tena ndio kwenda kuambia watu muache dhambi. Kwa nini utaambia watu waache dhambi wakati wewe mwenyewe ungali unasumbuka na dhambi? Na kuomba ndugu ambao unanisikia, Fanya angalisho sana na watumishi ambao wanakuambia kimbia dhambi, na wakati wao wenyewe ukifata wakati wa maombi wanaambia Mungu awasamehe kwa dhambi zao. Sasa kwa nini utaniambia mimi nikimbie dhambi wakati wao mwenyewe ungali unafanya dhambi? Sababu sio chakula kinachotutia hatiani. Sio tena sheria ya vyakula inayotutawala sisi. Ukisoma hapo katika kitabu ya Matendo ya Mitume, kulikuwa hiyo kipindi ambayo ilikuwa inaitwa transition. Na hiyo kipindi ya transition ni kipindi ambayo imeanzia kutoka kuanzia kitabu ya Mathayo mpaka kitabu ya Matendo ya Mitume. Hiyo vitabu vyote hapo ilikuwa ni transition. Haikukuwa Agano la Kale per se, ilikuwa inachangana na Agano la Kale na ilikuwa inachangana na transition ya Agano Jipya. Sababu ukikuta hapo hata wa mitume walikuwa wanawaambia watu wa mataifa mujitenge na damu. Kwa nini wajitenge na damu? Hata leo sisi ambao tumeokoka siwezi nikashauri mtu kula damu. Kwa nini? Sababu Biblia inatuambia kwamba uhai wa mnyama ama uhai wa mtu umepatikana ndani ya damu. Unaelewa? Ndio kwa maana hatukuli damu. Kwa nini? Sababu gani? Sababu unapokula damu ya mnyama ambaye amechinjwa, ameteswa, unakuta kwa maisha yako unakuwa unaishi maisha ambayo iko very stressful. Unakuwa mtu wa kasirani kasirani. Kuna hizo side effect ambazo zinakuaffect physically sababu umekula nafsi ama damu ya ama uhai ambao ulikuwa umeteseka. Na ukiangalia vizuri maandiko yengine yote kuhusu nyama ilikuwa ni kuhusu nyama ambayo imetolewa kwa sanamu. Na hiyo ndio ilikuwa kizuio kati ya Wayahudi na watu wa mataifa, sababu Wayahudi walikuwa wanajua watu wa mataifa walikuwa wanakula nyama ambao wametolewa kwa sanamu. Lakini Mungu amejifunua kwa Petro na akamwambia, hapana, nimetakasa hayo mambo yote. Hakukuwa anaongelea chakula, lakini ilikuwa ni mfano tu, ni fumbo ambalo alimpatia kwa kumuonesha kwamba watu wa mataifa nao wao tayari wameisha takaswa. Sasa hiyo mambo ya chakula isiwazuie tena kushirikiana na watu wa mataifa. Na hapo ndipo sasa unakuta huyo huyo Petro alikuwa sasa alikula na watu wa mataifa baada ya kuelewa ufunuo. Ukisoma katika kitabu ya Wagalatia sura yake ya 2, Paulo sasa akakuta Petro iko anakula na watu wa mataifa, lakini wakati Petro aliona watu wa Wayahudi wanakuja akataka kujificha. Ndio wakati Paulo alimkemea. Huyu ni Petro ambaye alikuwa anaambia watu msikule hivi, msikule hivi na watu wa mataifa, lakini Petro alikuwa anakula na watu wa mataifa. Lakini wakati alitaka kujificha ndio wakati Paulo alimkemea. Na hapo nawaambia kama ndugu yangu uko na pesa ndogo ambayo inaweza kanunua nyama ya nguruwe na mwili wako uko sawa, kula nguruwe. Haiwezi kuzuia kutokuingia mbinguni. Na ukikula hiyo nguruwe unasikia mwili wako kweli unakataa, wewe basi unaacha, na usihukumu yule ambaye anakula. Sababu Biblia inatuambia hapo hapo katika kitabu ya Warumi sura yake ya 14 nasema nini? Warumi 14. Acha tutizame hapa 14. Warumi 14. Nataka maliza, nivumilie kidogo. Nitaanzia wapi? Acha nianzie 13. Inasema, basi tuache kuhukumiana Badala yake tuamue kuwa watu kuwa hatutamkwaza ndugu kwa kitu chochote. Ninajua hakika kuwa nikiwa katika Bwana Yesu hakuna kitu chochote ambacho kwa asili yake ni najisi. Lakini kwa mtu anayeamini kuwa kitu fulani ni najisi, basi kwake huyo kitu hicho ni najisi. Kama ndugu yako anahuzunishwa kwa sababu ya kile unachokikula, basi huendi tena katika upendo. Usiruhusu kile unachokula kiwe sababu ya kumwangamiza ndugu yako ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Usiruhusu kile ambacho unachokiona kuwa chema kisemwe kuwa ni kiovu. Kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa maana mtu yoyote anayemtumikia Kristo kwa jinsi hii anampendeza Mungu na anakubaliwa na wanadamu. Kwa hiyo basi tufanye kila juhudi tutimize yale yaletayo amani na kujengana. Hii ndiyo neno la Mungu. Kama wewe una uhuru wa kula nguruwe, kula na amani yako. Kama hauna uhuru wa kula nguruwe, usile. Ule ambaye iko na imani kubwa anakula vitu vyote, na ule ambaye iko na imani ndogo anakula tu majani. Na kusikuwe mtu ambaye ata criticize ama atahukumu mwingine kwa ajili ya vyakula, sababu ufalme wa Mungu sio vyakula. Hiyo ndiyo neno la Mungu, na Mungu awabariki.